Naam, mtazamaji wa KASI Media, tumefika maeneo ya Masaki. Kuna kama unaweza kushuhudia hapa pembeni yangu niko na mzee ambaye ukaangalia vitu vyake vimetolewa nje na hatujafahamu kwa taarifa ambazo ziko za ndani ndani, wanasema kwamba kuna watu ambao wamekuja akadai amenunua hii nyumba na akaweza kuvitoa hivi vitu vyake. Kama unaweza kuangalia. Mzee wangu, habari yako?
Habari yangu nzuri, mimi mzima kabisa.
Naam, mzima kabisa. Kuna mtu ambaye anatamani hakufahamu kwa majina yako na ujitambulishe, huu ni mtaa gani hasa?
Mimi naitwa Ibrahim Mtemvu na hapa tuko mtaa wa Elastus Road na Hamza Aziz Road, ambapo ndio imetokea hili tukio la kutolewa mimi nje kinguvu, pamoja na kwamba nina caveat ambayo inazuia swala lolote lisiendelee kabla ya mambo ya kisheria hayajapita. Nilishangazwa mimi kuona watu wamekuja zaidi ya 30, wamekuja kuna mapanga, marungu na masleji ya kuvunjia mlango, wakavunja milango yote, wakavunja mageti, wakaja kwangu juu, wakavunja milango yote, wakaingia, wakanishika mimi, wakanirusha nje, wakanitoa nje, wakaanza kutupa vitu vyangu chini. Nikaja kujikuta kwamba niko chini na vitu vyangu, na wakaleta walinzi wakafunga mlango nisiingie tena ndani, wakaviacha vitu vyangu hapa nje. Na mpaka hivi ninavyoongea leo ni mwezi mzima ambao sijapata suluhisho lake. Na
Ni mwezi mzima vitu viko nje.
ni mwezi mzima vitu viko nje, vimeloweshwa na mvua na vimeharibika kiufupi, na mpaka leo hii sijaruhusiwa kurudi ndani. Nikiuliza sababu sipewi, ila tu naambiwa mimi siwezi kurudi ndani, japokuwa wapangaji wangu wote wako ndani, lakini mimi peke yangu ndio nimetolewa nje na nimetupiwa vitu vyangu. Na mimi na karatasi ya serikali inayoitwa caveat ambayo inazuia kitu chochote kisifanyike katika hiyo nyumba mpaka lipatikane swala la kisheria, upatikane mwafaka wa swala la kisheria.
Labda ungetuelezea kidogo watazamaji watakaofahamu nini chanzo ya haya yote ambayo yametokea hapa, na kwa nini umetolewa nje, ni kwa sababu gani, na sio wapangaji wameachwa, wewe umetolewa, ni kwa sababu gani hasa?
Chanzo cha haya yote ni kwamba tuna kesi mahakamani ya kwamba ndugu yangu ametaka kuuza nyumba akachukua pesa nusu. Mimi nikaenda mahakamani nikafungua mashtaka. Sasa ilipotizamwa hiyo kesi ikabidi iende probate ambayo ni mahakama ya wilaya kuhusiana na swala la mirathi. Wakati tunaelekea huko huku nyuma huku, wakati tuko tunafanya hiyo tunafanya mchakato wa kuelekea mahakama ya wilaya, huku nyuma hao watu ambao walikuwa nilikuwa nao kwenye mahakama kuu wakasema wao wameshinda, ndio wakaja wakatupa vitu vyangu nje, na mpaka sasa hivi mimi naishi nje kwenye hoteli, mahoteli, na vitu vyangu ndio kama hivi mnavyoviona viko hapa nje, vimetupwa, visharowanishwa na mvua, jua na kila kitu, na mavumbi, kila kitu. Yani sasa hivi vitu vimeshaharibika kabisa, haviwezi tena kutumika. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba msaada kwa serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu anisaidie hili swala, ama watendaji wanaohusika na haya mambo wanisaidie kusudi mimi nipate mwafaka wangu na nijue huyu aliyotufanya hivi vitu atanilipa vipi vitu vyangu.
KASI Media, infos, updates, news and gossip in town. Yote ndani ya KASI Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow.